Hello bro.
Ah, yes kaka, niambie.
Mambo?
Ah, poa poa sana. Mimi niko tu nimetulia tulia mtaani, na wewe?
Si tuko tu pia sisi tumetulia tulia.
Eh.
Ulikuwa unakumbuka ule jamaa mwenye siku ile nilikuwa namdai?
Oh, ule jamaa mwenye nilikupeleka kwake last time ati uliniambia sijui ako na ndoo zako sijui za nini.
Eh, ule nilikwambianga siku nyingine unipeleke huko kwake.
Eh, namkumbuka, namkumbuka.
Ya, huyo Njugush.
Eh.
Imagine nimekutana naye leo after kumuulizia zile do,
Haya, umekutana naye? Akakupiga ukora gani tena?
imagine hakunijibu anything. Alinidunga tu na akaenda.
Ati? Ati akakudunga na akaenda? Eh, hiyo nani hatari. Hiyo lazima tuite polisi. Hiyo lazima tuite polisi, brother. Na hiyo ndio acha nikimbie police station. Hey, kijana, kwa polisi utakimbia mbio hivi? Unakimbia kufanya nini? Ni kama kuna marathon hapa. Ah, mimi si wa marathon. Lakini nini nimekuleta mbio mbio hii unakimbia ni kama wewe ni Alshababu. Kwanza hata ukae Alshababu unakaa Alshamama wewe. Ni nini nimekuleta hapa mbio mbio? Miguu. Eh? Miguu. Kijana, sinajua ni miguu yako imekuleta. Sasa hiyo ndio kitu utashinda kuniambia. Hebu kuwa serious kama utalala ndani saa hii. Harakisha, ni nini imekukimbiza kutoka huko penye unatoka? Ama ni wewe wale vijana mnakujanga ati mnakuja kuomba chai kwa police station? Ati juu mnasikianga afande huko nje tunaitisha chai. Sasa mnaona zama zimejaa hapa nyuma. Hata kama iko sita mind. Hiyo chai kidogo. Hiyo mambo ya chai kwanza tuliacha 2018 huko, hata usinitajie saa hii mambo ya chai. Wewe ni nini sasa imekuleta unakimbia kimbia hapa mbio ni kama hata unataka kuvunjika? Ni brother yangu. Ali? Ni brother yangu amedungwa. Ndugu yako amedungwa na miiba ama amedungwa na kisu? Sijui hata amedungwa na nini, sijui kama ni kisu ama ni nini, ameniambia tu amedungwa. Twende umsaidie. Kuna mtu amemdunga na kisu? And it is a serious matter hivi namna hii wewe, alafu wewe bado unakuja kufanya mchezo hapo ukianza kusema ati oh miguu sijui chai nini nini. Harakisha kuandika andika hii nini hapa kwa hiyo B. Record kila kitu hapo, wacha niitishe nini reinforcement ya Yanga. Sawa, harakisha sana. We kijana, ndugu yako unasema ametungwa ni gani? Huyu ama ni mgani? Mateja. Hey, bro, ni nini bana mapolisi?
We jambasi yako wapi tufahamie tumalize? We si ulisema umedungwa bwana.
Mtu amedungwa?
Kwani si umesema ule jamaa amekudunga? Tafadhali sijakuja hapa muulizane ulizane maswali. Umenitoa police station ukiniambia una ndugu yako ametungwa. Sasa tunafika hapa ndio huyu yako hapa ni mtu mzima. Hata ni kama anakula.
Ni nani ametungwa hapa? Ni wewe? Hapa mi hakuna mtu amedungwa na mi sijadungwa.
Ama ni mgani? Wewe mnaishi wangapi hapa kijana? Hebu sema ukweli haraka haraka, msipotezee serikali muda. Mnaishi wangapi hapa?
Naishi peke yangu, afisa.
Wewe si ulisema umedungwa bwana.
Oh, kama ni hiyo story ya kudungwa ilikuwa hivi. Ai brother, hata nimefanya vizuri kukutana na wewe. Hiyo story yangu ni aje bana? Unajua umekawia sana na hizi do.
Ah, pole pole pole.
Ah, hata usiniambie anything. Wewe najua story unataka kuanza saa hii ati oh, ndio ulikuwa unakuja kunitafuta kuni nini. Sasa hata ndo ulikuwa nikuje huko hivyo nikunini. Si hizi ilikuwa hizi zako. Pole sana brother bana. Ndio. Jamaa. Hey. Nani alijua jamaa atanilipa? Hey, nani alijua jamaa atanidunga hizi do? Leo lazima nyama ikulwe ama chapo.
Eh.
Hivyo sasa ndio ilikuwa.
Hivyo ndo inaitwa, si alinidunga sasa doo zangu. Nilikuwa namaanisha ni amenidunga doo zangu, si ati amenidunga kisu ama nini. Hiyo ndo kudungwa. Eh, si hiyo ndo kudunga hata si ndio hizi doo zenyewe alinidunga, si tulimalizana. Hata hamjui kudungwa ni nini, mnakimbia kimbia hapa na tubunduki. Kudunga kudunga. Kwendeni huko, hata mtu hawezi kula chakula yake na amani. Tokeni hapa bwana. Siku ingine msiai nichezea chezea akili hivyo, kwendeni kabisa na hiyo utoto wenu, na wewe usiai rudi rudi police station ati ndugu yako ametungwa. Nitakudunga risasi.